Yeah, vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine ni balaa tupu, na huko kinachoendelea huko kinatisha sana sana, kwa sababu ya Volodymyr Zelensky kuita vijana wake na kwenda kuvamia huko kwenye mpaka wa watu, kwenda kwenye nyumba ya watu. Ndio hii siku zote nasemaga hapa, nyumba ya shetani mwenda wazimu amethubutu vipi kuingia? Hii ndio ambayo waga naisema hapa. Sasa huko bado kichapo kinaendelea, na kichapo hiki sio kichapo cha kawaida, ni kichapo cha hatari. Na haya mambo yote hapa huwa tunaya ongelea hapa katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika. Mwana Ukuu wa Mwafrika, Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa mambo ya siasa za dunia, lakini na Afrika yetu kwa ujumla pia vile vile. Na sasa bado tuko huko Kursk ambako Volodymyr Zelensky aliingiza vikosi vyake kule kwenda kuvamia, na mpaka ule kama ninavyokuambia kuwa ule ulikuwa ni mtego wa Urusi, aliuacha wazi kwa sababu alishafanya evacuation tayari ya raia kuwahamisha au kuwahamishia maeneo mengine. Kwa hiyo huyu sasa Volodymyr Zelensky kapeleka vikosi vyake pale, basi vikosi vyake pale vimejichanganya vibaya mno. Na Vladimir Putin anachokifanya pale sasa hivi, kwanza kwa namna ambavyo operation inaenda pale au hivi vita vinavyoendelea pale, basi Vladimir Putin anawakaanga kweli kweli hawa askari, na anatumia silaha inayoitwa thermobaric weapons. Thermobaric weapons ya kwa ambao hawajui, au vacuum bombs kwa ambao hawajui, ni hii hapa. Unakiona hicho kidubwana hicho kinavyotembea hivi, hiyo ndio inaitwa thermobaric weapons au vacuum bombs, ambayo sasa hii ikianza kufiatua, ndio maana unaona huku mbele kwenye matundu matundu haya, huko ndiko kuna kufiatua sasa hayo hiyo wanaita thermobaric munitions. Namna hivyo ikianza kufiatua ina madhara makubwa mno hii silaha hii. Maana hii nimeamua ni kuonyesha hii moja kwanza, namna Vladimir Putin anavyowakaanga hawa jamaa na wanakaangika kweli kweli. Kwa hiyo pale sasa mpaka watu hawa wanaanza kujilaumu kuwa laiti kama tungemsikiliza mama nyumbani tusingeondoka. Ndio maana nilikuambia mwanzo kabisa kuwa hawa naamini kabisa hawa askari ambao walipokuwa wanaambiwa kuwa kuna operation ya kwenda kuvamia huu mpaka wa Kursk, lazima walienda kuwaaga ndugu zao, wakapigana kisi na wake zao na wapenzi wao, maana walijua kuingia tutaingia ndio, ila kutoka ni ngumu kutoka hapo. Hapo Urusi hapo kutoka ni ngumu. Okay, tukiongea hivi mwingine anaweza kadhani labda tunashabikia vita. Mwingine anaweza kadhani labda mnashabikia mauaji, watu wanauana. Sio kweli. Mimi na wewe tungependa vita vingekuwa vimeisha jana. Tangu jana tungependa vita vingekuwa vimeshaisha tayari. Lakini bado vita vinaendelea na bado watu wanaendelea kupigana, bado watu wanaendelea kuuana. Kwa mimi na wewe tutafanya nini? Zaidi sana tunachokiongea hapa ni kutafuta ukweli, taarifa za ukweli kuhusiana na kinachoendelea kwenye uwanja wa vita, kwa sababu watu wa magharibi wamefaulu kuiprogramu akili yako kupitia vyombo vyao vikubwa vya habari. Watu wa magharibi wamefaulu kutengeneza uwanja wa mapambano katika akili yako kupitia taarifa wanazozitoa. Na watu wa magharibi kupitia vyombo vyao vya habari wamefaulu kuwa, yani kukufanya umchukie nani na umpende nani, uone nani mzuri nani mbaya, uone nani malaika nani shetani, uone nani mtakatifu nani mwenye dhambi. Kwa kupitia vyombo hivi vya habari vya kimagharibi, mtakumbuka nyinyi wenyewe hata watu kwa picha tulikuwa tunamchukulia nayo Saddam Hussein, tulikuwa tunajua huyu ni dikteta. Kwa picha tulikuwa tunamchukulia nayo Colonel Muammar Gaddafi, tulikuwa tunajua huyu alikuwa ni dikteta. Kwa picha tulikuwa tunamchukulia nayo Nelson Mandela, ingawa baadaye akawa rafiki yao kweli kweli. Lakini tukiachana na huyo, ukienda kwa Robert Mugabe, tulikuwa tunachukulia huyu bwana ni nani? Ni dikteta. Na ndio taswira wanayojaribu kuitengeneza mpaka sasa. Tuone mataifa haya ambayo ni Urusi, tuone China, tuone Irani, tuone Korea Kaskazini, tuone hii Venezuela ya mtaalamu nani huyu Nicolas Maduro na mataifa mengine, kuwa haya ni mataifa yanayoongozwa kidikteta, ni mataifa ambayo watu wake hawana furaha.
Ndio maana yake. Ndio maana umeona mpaka tumekuja mpaka huku nchini Burkina Faso kwa mtaalamu Ibrahim Traore kwa kazi kubwa anayoifanya, bado vyombo vya habari hivi vya magharibi vikawa vinaripoti, kwa sababu kumbuke hiyo Sahel State inasumbuliwa sana na makundi haya ya kigaidi, ambayo makundi haya yanakuwa funded na mataifa ya magharibi huko, sasa Ufaransa, kwa sababu haya makundi pia yanamiliki migodi ya dhahabu ambayo makundi haya yanakuwa funded na wao kwa ajili ya kupata mali pale. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo baada ya kuwa Ibrahim Traore ameingia na kuanza kununua silaha Urusi, kuanza kununua silaha China, kuanza kununua silaha huko Korea Kaskazini, basi wakaanza kuripoti kuwa Ibrahim Traore anaua raia wasiokuwa na hatia. Raia wenyewe wanaoongelewa ni magaidi. Kwa nini? Kwa sababu ni hivi vyombo vikubwa vya habari. Ndio maana Ibrahim Traore ikabidi apige marufuku vyombo vikubwa viwili vya habari nchini Burkina Faso. Chombo cha kwanza likiwa ni shirika la utangazaji la BBC na chombo kingine ikiwa ni shirika la utangazaji la Marekani, Voice of America, VOA. Hivi vyombo viwili vya habari alivipiga marufuku kwa sababu alisema vinachonganisha raia na serikali. Kwa ndio nayoyaongea ndugu zanguni hapa. Yani sisi kazi yetu tumejikita kuleta ukweli. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa ndio maana unaona sasa hiki kipindi ambacho Zelensky alienda kule Kursk na kwenda kuvamia, tayari vyombo vikubwa vya habari vikaanza sasa kutangaza kuwa Zelensky ameivamia Urusi, ameingia kilomita 30 ndani. Sasa jambo la msingi, hebu jiulize, kumbuka anga la Ukraine, anayeliendesha lile anga ni Urusi, na anga la Urusi anayeliendesha lile anga ni Urusi mwenyewe. Je, hao wanapoingia haoni? Yaani hawa watu wanapoingia haoni? No, ulikuwa ni mtego. Ndio maana sasa hivi unaambiwa tangu hawa jamaa wamevamia kule mpaka sasa wamekufa watu zaidi ya 3,000 mpaka sasa hivi tutavyoongea. Ndio maana nikakwambia hii sasa thermobaric weapons hii ni hatari, ndio inayowakaanga vibaya mno, amewapelekea huko. Okay, pamoja na ndege ile ya inaitwa nini? Nilikwambia jana hapa, inaitwa TA-16 kitu kama hicho, lakini wameipa jina la utani Alligator na yenyewe inafanya kazi kubwa mno hiyo ndege, lakini bado pia vile vile wana, yani kuna vitu vingi sana, kwa sababu kumbuka, kama nilivyokuambia, anaye control anga ni Urusi, na kuna askari wengine wakiingia tu, yani hawa wa Ukraine wakiingia tu tayari hata hawajafyatua hata risasi moja, tayari washakata moto, washauawa, kwa sababu wanaonekana wako spotted, na kwa sababu hawa Warusi wanatumia nini? Wanatumia anga zaidi kujaribu kuwa spot hawa jamaa na kujaribu kuona mambo yanaendaje. Kwa mambo yako namna hiyo. Lakini nikwambie tu kuwa Urusi waliondoa pale wale raia, na hata raia wengine ni wa Ukraine pia, na wao pia waliwaondoa, hasa hasa watoto na wamama wamewapeleka Moscow. Na kule Moscow kwa sababu sasa ya ile tunasema vile vita vimetokea pale, milio ya risasi, mabomu, watoto hao wameona watu wakiwa wanakufa na nini, kwao wamewapeleka kule Moscow, ambako kule sasa basi wanawapeleka kwenye michezo, wakiwa wanawapeleka yani katika maeneo yale ya burudani, lakini ikiwa pamoja na kucheza na wale mastaa wa kule Urusi na nini, ili kuwaondoa katika hali ile ya nini, kwa sababu ndo maana ya kumuita Vladimir Putin ni mtakatifu wa vita, kwa sababu Vladimir Putin haui mtu asiyekuwa na hatia, hususan watoto na wamama. Ni tofauti na huyu ndugu yenu wa Israeli huyu, yeye yani mpaka sasa hivi tunavyoongea unaambiwa ni zaidi ya watu 180,000 amekwisha kuwaua hapo hapo Gaza hapo. Sasa hii ni tofauti na Vladimir Putin, kwa sababu yeye Vladimir Putin ikifika ni sehemu ya kujali raia, ikifika ni eneo la hawa raia waweze kulindwa, basi kwa gharama yoyote ile atawachukua na kuwapeleka Moscow. Ndio maana mliona alikuwa ameshtakiwa na mahakama ya ICC kwa kuiba watoto Kutokea Ukraine. Yani eti amewaiba watoto. Kumbuka alichukua watoto milioni 3 pale Ukraine akawapeleka upande wa Moscow kuwaepusha na vita vinavyokuja. Lakini hilo linachukuliwa kama Vladimir Putin ameiba watoto amewapeleka upande wa Urusi ile kuwaepusha na vita. Kwa maana yake angeendelea tena pale kupiga wakati watoto wako pale, angeshtakiwa tena kuwa huyu amekuwa ni muuaji. Jema ni lipi? Ni kwa sababu mahakama hizi wanazicontrol wao, lakini kumbuka watu wote waliojaribu kupeleka kesi ICC dhidi ya Benjamin Netanyahu kuwa huyu anachokifanya ni kitu kibaya kwa sababu anaua raia wasiokuwa na hatia, anaua watoto na wamama. Hiyo mahakama ikawaambia hapana, hiyo sisi hatuitambui. Je, hebu tuangalie tu katika hii mizani, katika kujaribu kupima hivi mwema ni yupi hapa, ni Netanyahu au ni Vladimir Putin? Ambaye yeye Putin huwa anapigana na askari, hapigani na raia, haui raia, no, anapiga askari. Na ndio maana mnakumbuka kwenye kipindi hiki, maana Ulaya kule wao wana vipindi vinne. Kuna msimu wa baridi, ni baridi kweli, lazima kuwe na nishati ambayo huku ndani wameweka mabomba fulani kwenye nyumba kwa ajili ya kuleta joto ndani. Kwa lazima sasa nishati iwepo, manake bila hivyo watu watakufa. Kwenye hicho kipindi cha baridi, Vladimir Putin angeweza kupiga vyanzo vya nishati, lakini hakufanya hivyo. Hakufanya hivyo kabisa, kwa sababu alijua hawa ni watu na ni raia, hawana makosa, na raia hawa wanaweza wakafa tukipiga hivi. Kwa akaacha hivyo, na matokeo yake baadaye sasa ilipokuja msimu wa joto ndio akapiga sasa vile vyanzo vya nishati kwa sababu sasa hapo hapo mtawasha majenereta. Kwa Vladimir Putin ni mtu na nusu, ni mtu mwenye utu, lakini wanaomkorofisha huwa ana dili nao. Basi kuna taarifa nyingine hapa nitakuja kukuletea tena hapo baadaye kuhusiana na Zelensky huyu kuwa anataka kupiga chini kanisa la Orthodox. Anasema lina ushirikiano wa moja kwa moja na kanisa la Orthodox la Urusi. Sasa huyu kachanganyikiwa akili huyu, na nitakuja kukuambieni vizuri hapo baadaye. Asanteni sana, lakini ukweli ni kuwa ndugu yenu Zelensky anapitia hali ngumu huko. Kichapo kinachotembea sio cha kawaida. Kuingia sikatai, wameingia ndio, ila kutoka hatoki mtu pale, kwa sababu walishazungukwa hivi na tayari vijiji vingi ambavyo walikuwa wameviteka tayari vimerudi mikononi mwa Urusi. Asanteni sana ndugu zangu, ninawashukuru.